Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa katika masuala ya michezo inayotrend ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka Yanga wameweza kupigwa rungu zito, yani rungu hilo ni kuto kufanya usajili kwa miaka mitatu mfululizo, ambapo tunaona kikosi cha Yanga kimeweza kupigwa rungu hilo na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kutokana na ishu ya kumnyima hela zake mchezaji Hamisi Tambwe, ambapo Hamisi Tambwe aliweza kwenda kulalamika katika mahakama ya usuluhishi ya FIFA na FIFA wakaweza kutoa majibu na kusema kwamba Yanga wamlipe Hamisi Tambwe fedha zake mara moja. Lakini kwa upande mwingine Hamisi Tambwe tukashuhudia akaweza kufunguka swala hilo, na baada ya hapo tukashuhudia Yanga hakuweza kumlipa mchezaji anayefahamika kwa jina la Hamisi Tambwe na kupelekewa kikosi cha timu ya soka Yanga kufungiwa kufanya usajili kwa miaka mitatu mfululizo. Na tumeshuhudia wakili wa Hamisi Tambwe vile vile ameweza kuthibitisha hilo kwamba Yanga hawataruhusiwa kufanya usajili kwa miaka mitatu kwa kosa la kumnyima fedha zake, ambapo fedha hizo zilikuwa ni za usajili kiasi cha shilingi milioni 44 za Kitanzania. Unaambiwa sasa uongozi wa Yanga kupitia kwa msemaji wao anayefahamika kwa jina la Anthony Lugazi wameweza kutoa tamko kidogo kuhusiana na ishu ya wao kufungiwa kufanya usajili. Unaambiwa Nugaz afunguka sakata la kufungiwa kwa Yanga, ambapo amesema deni la Tambwe ni shilingi milioni 44 anazozidai zitalipwa ndani ya muda mfupi, na wanayanga wasiwe na hofu yoyote, hiyo pesa inalipwa na usajili kwa Yanga utaendelea kama kawaida. Hiyo pesa ni kidogo kwa Yanga. Tumepokea maamuzi ya FIFA na sisi tutalipa wakati wowote na kila kitu kitakwenda sawa na tutaendelea kusajili wachezaji kama kawaida. Ambapo tunaona Tambwe aliamua kuishtaki klabu ya soka ya Yanga kutokana na ishu ya kutokulipwa fedha zake. Sasa uongozi wa Yanga umesema kwamba fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 41 ni fedha kidogo sana, ambapo watazilipa muda wowote ili waweze kuendelea na usajili. Kwa hiyo Yanga tunaona kupitia kwa msemaji wao na mmoja wa wahamasishaji anayefahamika kwa jina la Antonio Nugazi, basi wameweza kutoa majibu kuhusiana na sakata hilo la kufungiwa usajili. Lakini kwa upande mwingine tunaona huu ni msukosuko wa pili kwa klabu ya soka Yanga, ambapo tumeshuhudia Hassan Bumbuli, msemaji wa klabu ya Yanga, aliweza kupigwa rungu la kuto kuongea, yani kufungiwa. Ameweza kufungiwa mambo ya usemaji kutokana na ishu ya kuchelewesha faini, ambayo faini hiyo ni kwa kiasi cha shilingi milioni 5 ambazo aliweza kupigwa kwa kosa la kuingilia kesi ya Bernard Morrison. Tulishuhudia alipigwa yeye pamoja na msemaji wa Simba Sports Club, lakini msemaji wa Simba yeye alilipa mara moja. Kwa upande wa Hassan Bumbuli, inavyosemekana alikaidi na ikapelekewa Hassan Bumbuli kufungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Na sasa tunaona tena rungu nyingine Yanga alilopata ni kuto kufanya usajili kwa kosa la kuchelewesha kumlipa mchezaji anayefahamika kwa jina la Hamisi Tambwe, mchezaji wa Kiburundi huyu ambaye alikuwa akidai klabu ya soka ya Yanga kiasi cha shilingi milioni 41 za Kitanzania. Lakini kwa upande wa msemaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Anton Ugazo ameweza kuthibitisha kwamba wamepokea hilo shtaka na huenda muda wowote kwa sasa hivi wakalipa ili waweze kufanya usajili. Na Simba naona na Yanga ni moja kati ya klabu kubwa ambayo haishindi kitu, kwa sababu msemaji wao Antonio Nugaza ameweza kuthibitisha na kusema kwamba hiyo fedha ni kidogo sana, kwa hiyo kila kitu kitawenda sawa sawia. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako ni kitu gani haswa kinachowafanya Yanga kukutana na misukosuko katika masuala ya fedha, kwa sababu tumeshuhudia Hassan Bumbuli alishindwa kulipa milioni 5 na kupelekea kufungiwa. Sasa ni zamu ya Tambwe, ambapo Tambwe na yeye ameshindwa kulipiwa hela zake na kufungiwa. Tuambie ni kitu gani hasa kinachokwamisha Yanga katika masuala ya fedha. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.